Luke chapter 9, the book of Luke chapter 9. Luka ni kitabu cha tatu, kitabu cha tatu katika Agano Mpya. Luke chapter 9, mstari ule wa 57. Lakini kabla nisome mstari huo, kuna mstari mwingine ambao nilikuwa napenda kusoma hapo nyuma kidogo, mstari wa 23. Mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Tarudia mstari huo, Luka 9:23. Akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mstari wa 57, mahali ambapo tulisoma. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata popote utakapokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea neno la Mungu siku ya leo kuhusu gharama ya kuwa Mkristo, gharama ya kuwa mfuasi wa Yesu. Nilitangulia kwa kuambia ya kwamba wakati ambapo uliokoka na ukatangaza ya kwamba mimi ni Mkristo na ukatangaza ya kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu, because niliwaambia ya kwamba mtu ambaye aliuimba wimbo wa "I have decided to follow Jesus" ni mtu ambaye alipokea Injili, na alipopokea Injili akakata kauli katika nchi ambayo Ukristo ulikuwa unakatalika, na alipokata kauli akaitwa na akasimamishwa kukiwa na chifu na watu wengine, akiwa tayari kuuawa, akaambiwa, "You have three options." Alikuwa na mke, alikuwa na watoto, akaambiwa, "You either deny Jesus, you either deny your faith, you either deny your salvation or die." The Bible, historia inasema ya kwamba huyo mtu alipoambiwa, kwa sababu aliletwa mbele ya watu akiwa na mke wake na watoto wake wawili nyuma yake, akaambiwa, "You have three chances," na akaulizwa, "Deny Jesus or die." Alipoulizwa swali hilo ya kwanza, watoto wake wakiwa wamekamatiwa upanga, akasema ya kwamba, "I have decided to follow Jesus." It was a declaration. Watoto wake wakauawa, watoto wake wakauawa. Akaambiwa, "You still have a chance to save yourself and to save your wife. You can still have other children." Akasema ya kwamba, "The cross before me, the world behind me." Mke wake akakatwa na upanga, damu ikasambaa. Akaambiwa, "You can still save your life and still marry again." Akasema ya kwamba, "The cross before me, the world behind me." Akakatwa na upanga, familia yake ikaisha na maisha yake ikaishia mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Gharama unapotangaza, unaposema mimi ni Mkristo, unaposema mimi ni It's a decision. Following Jesus. It's something that is a declaration that comes from your heart. 2021 nilishuhudia kanisa ikiisha. Nilikuwa pande ya Kitui Mwingi, kwa someplace around Kithyoko, inaitwa Zala. Nilikuwa nashiriki kanisa inaitwa GCC. Kanisa ya GCC ilifungua kanisa ingine ya mchungaji mwingine alikuwa anaitwa Bro Simon. Hata nadhani hakubadilisha jina yake. Alikuwa anaitwa Bro Simon, lakini kwa kanisa alikuwa anaitwa Apostle Simon. Na nikaandamana na yeye kwa sababu nilikuwa na nguvu, tukaenda kufungua kanisa. Kanisa yetu ilikuwa kwa barabara, kukodisha duka tu. Na tulipokuwa mahala pale tukamwabudu Mungu, tukapata wafuasi kama tukapata wanawake wane. Watu wanasema wanawake ni rahisi kukubali, na hiyo ni sawa. Tukapata wanawake wane, sijui mmoja akafaragana na mume wake. Sunday tukimpigia simu ameenda, inaitwa Wendo, ameenda kwao. So wakabaki watatu. Hivi hivi tukaendelea tukang'ang'ana, washirika wakuja kufika karibu 10, 10 ilikuwa ikiisha tulikuwa washirika around 20, lakini hawakuwa wanakuja wote kwa siku moja. Mzigo wa kuendesha kanisa hilo ulikuwa umewekwa kwa Simon. Lakini Simon alikuwa ananitumia, na akinitumia alikuwa ananipea sehemu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilianza kukula sadaka mapema kidogo hata kabla sijaenda shule. Na tukiwa mahala pale, wakati mmoja nikaona Simon amekuja kwa kanisa, lakini roho yake haina furaha. Tukaabudu, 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 akahubiri, nikamsaidia kuhesabu sadaka, akanipea sehemu yangu, lakini bado moyo wake ulikuwa na furaha. Sunday moja siwezi nikasahau kwa sababu jambo hilo lilinishtua. Hata saa hii sijawahi amini. Tulipata kanisa imewekwa X. Hii watu wa Neema, sijui ni Neema wanakujanga toa hii hapa, remove. Tukapata imewekwa X. Na kupata imewekwa X, hapo nyuma kuna mahali tulikuwa tunaweka tent, tunaenda kuhesabia sadaka huko na tunakunywa chai after service. Ukienda huko nyuma ukapata ni kama kuna mtu alikuja akaachilia kinyesi yake hapa. Kulikuwa kinyesi kama ya mwanadamu. Jambo hilo liliumiza Simon moyo. Unajua mimi nilikuwa naenda hapo kwa sababu at the end of the day nitapata kitu, sababu sadaka ilikuwa inatolewa. Kwa hivyo mimi sikuwa na ule mzigo. Tukaomba, tukaomba, Simon akaniambia amepata revelation. Hii mambo ya kinyesi ni kwa sababu kanisa inuke vibaya, watu wasiingie. Nikamwambia amen, na tukaendelea na kuhudumu. Wakati mmoja tulikuwa kanisani, tukimaliza ibada, Simon akaanza kuita mtu kwa mtu. Akaita mama mmoja, akamuuliza, before kuja hapa ulikuwa unaabudu wapi? Redeemed. Sunday enda Redeemed. Akaita watu kadhaa kadhaa, Sunday enda Catholic. Wewe ulikuwa hapa hapa. GCC Sunday enda huko. Tukaacha huko na Simon. Na sasa ukifukuza watu Sunday utakuwa na nani? Akaniambia hata wewe enda mahali ulikotoka, na mimi nitaenda mahali nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aende, na kanisa ikaisha hivyo na vivyo, akachukua sijui alipeleka zingine wapi viti sijui akapeleka kwake, na kanisa ikaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kuwa Mkristo. Biblia inaongea kuhusu watu watatu ambao walikuwa wamekata kauli na wakamwambia Yesu, mimi niko tayari kukufuata. Unaposoma mstari wa 57, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata popote utakapokwenda. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amefanya uamuzi, ile made a declaration, na anamwambia Yesu, nitakufuata popote uendapo. Yesu akamwambia, mbweha wako na mahali pa kuingia, nyuni wako na mahali pa kuingia, lakini hili kauli unakata ya kuwa Mkristo ni tabu, mwana wa Adamu hana mahali pa kuegelea kichwa chake. Bwana asifiwe. Mtu wa pili akamwambia Yesu, ninataka kukufuata, lakini akamwambia Yesu, kabla nikufuate kuna kitu ninaomba. Mstari wa 59 unasema ya kwamba akamwambia mwingine, nifuate.
Kwanza ninataka kwenda nikamzike baba yangu. Hilo lilikuwa jambo la maana, lakini Yesu akamwambia ya kwamba no, let the dead, wacha wafu wazike wafu wao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo wa pili hakupewa ruhusa. Kuna mtu wa tatu, mstari ule wa 61. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaaga watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda Yesu yuko katika hali ya kuhubiri Injili. Hizi the missionary anahubiri Injili, anaokoa watu. Mtu wa tatu akamwambia, ni kweli umeniambia nikufuate, lakini hii ni emergency, nipe ruhusa nirudi nikawaambia watu wangu bye, nimekuwa mfuasi wa Yesu. Yesu akamwambia ya kwamba aliyeshika jembe kulima hana budi kuangalia nyuma, na kama ataangalia nyuma astahili katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usalimie mwenzako, mwambie kuna gharama kuwa Mkristo. Na watu hawaongei, mwambie kuna gharama kuwa Mkristo. Ukiona ni kama hajui Kiswahili vizuri, mwambie hata unajua Kiingereza, the cost of following Jesus. The cost of following Jesus. Ninataka kuongea kuhusu mambo matatu ambayo ni gharama ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Na mambo haya matatu tutayatoa kulingana na hawa watu watatu ambao wamepatana na Yesu na ambao Yesu ameweza kuwajibu. Mtu wa kwanza alipomwambia Yesu anataka kumfuata, Yesu alimwambia ya kwamba mbweha wako na mahali pa kuingia, nyuni wako na mahali pa kuingia, lakini mwana wa Adamu hana pumziko. Following Jesus is costly because it invites free. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji mtu ambaye amejitolea. You lose your life, the Bible says, whoever want to save their life will lose it. But whoever will lose their life because of the gospel will have the life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumfuata Yesu kunahitaji mtu ambaye amejitolea. Bwana asifiwe. Kila level unayoenda katika maisha ya Ukristo iko na majaribu yake. Wakati ambapo nilikuwa mchungaji mwanafunzi na sasa hivi ni mchungaji aliyepewa kanisa na amesimamia kanisa, majaribu ambayo yalikuwa yananifuata wakati ule si majaribu ambayo yananifuata wakati huu, because now I'm a pastor. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ambayo yalikufuata wakati ambapo haukuwa umeokoka, wakati ambapo ulikata kauli na kuanza kumfuata Yesu, mambo ilibadilika. Wakati title yako ulibadilisha na ukasema nimeamua kumfuata Yesu, mimi ni Mkristo, shetani alianza vita na wewe papo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili la kumwabudu Mungu, jambo hili la kumfuata Mungu ni jambo ambalo linahitaji wewe mwenyewe kwa wakati wako, kwa nafasi yako, ukate kauli useme nimeamua, I have decided. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimi naambia watu, usisukumie mtu wokovu, mwache. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu ataongea na yeye kwa wakati wake. Inaweza chukua miaka 4, inaweza chukua mwaka. Mwache, usimsukumie kwa jambo hili la wokovu. Roho Mungu ataongea na yeye, atakata kauli yeye mwenyewe na amue kwa moyo wake kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna sauti ya Mungu. Usiwahi ona mtu hajaokoka ni kama anaelekea kuisha. Kuna sauti ya Mungu katikati ya watu ambao wanaangamia, lazima Mungu atabakisha salio. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu, kuandamana na Yesu, jambo la kwanza kunahitaji mtu aliyejitolea, kwa sababu mtu aliyejitolea kumfuata Yesu, hata majaribu yakiwa mengi kiasi gani, kwa sababu ni Mungu alimfanya msukumo, atavumilia na atastahimili mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Jambo la kwanza, it's free. Ndiyo Yesu alimwambia mtu huyu, hata ikiwa unataka kunifuata, unaweza taabika, si rahisi. Mimi Yesu nimekuwa duniani nahubiria watu, nimekuja kama nuru, lakini hao watu ndio ambao Walisulubisha. Wakaniambia ninatumia nguvu za Beelzebub. Wakati mwingine Mafarisayo na Masadukayo wakitaka kumjaribu, wakamlete mtu, wakamwambia Yesu amepatana na mambo mengi, akamwambia mtu huyu, lazima ujitolee, lazima ujitoe. Salimia mtu mwambie, kumfuata Yesu lazima ujitolee. Mwambie kwa nguvu, si vibaya kuongea, si dhambi. Mwambie lazima ujitolee, lazima ujitolee. It's about free will. It's about making your own decision. It's about making a declaration. I am decided. Number two, akamwambia mwingine, mstari wa 59, akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, wache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa pili anamshangaza Yesu sana. Yeye haelewi anayemuomba ruhusa akamshike baba yake, yeye ndiye ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Jesus is the resurrection. Huyu mtu angeelewa huyu Yesu, badala ya kumwomba ruhusa nikashikane, ningemwomba ruhusa tuandamane na yeye akaoponye, akamfufue. Yesu akamwambia ya kwamba wewe ni kama tu huyo amekufa, haujielewi, waache wafu wazike wafu wao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni imani, kuamini, kuamini. Following Jesus is all about your faith. I have decided. Uko na imani katika moyo wako, unaelewa nguvu ya Mungu unayebeba, unaelewa neema iliyowekwa juu yako kama Mkristo. Na mimi nisimame hapa niwaambie, kila mtu hapa anaweza kujiombea. Bwana Yesu asifiwe. Siwahi tishwa na mtu, hakuna spirituometer. Je, kuna watu wanaonanga tumeokoka zaidi ya vile mlivyo. Kila mtu, kila mtu, kila mtu unaweza kujiombea. Mimi niliwaambia, niliombea mama yangu akapona. Kila mtu anaweza kujiombea na neema ikashuka na uponyaji ukashuka. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ninatafuta mtu ambaye ananiabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Hata maombi ya mchungaji inaweza kosa kufika na yako ifike. Kila mtu anaweza usitishwe na mtu. Usiambiwe kwamba daktari huwa hajitibu. Mimi niliambiwa hivyo, lakini hakuna mapepo ya kwetu na ya kwenu. Pepo ikiwa na mtoto wako ni pepo. Pepo ikiwa na mke wako ni pepo. Pepo ikiwa na mama yako ni pepo. Na kila pepo hutolewa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Kama ni magonjwa unaweza kukemea na useme itoke katika jina la Yesu, na maombi yako inasikika na inatoka. Usiwahi jidharau, uko na nguvu. Anasema ya kwamba mkiishi ndani yenu na neno langu likiishi ndani yenu, ombeni mnachotaka na mtapewa. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako na mwambie acha kujidharau. Acha kujidharau, acha kujidharau. Ninataka Wakristo ambao wakinipata hapa kanisani ninakaa kama niko chini na mimi ni mchungaji. Mkristo ananiambia mchungaji, pata nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka Wakristo ukipatana na mtu njiani anakaa ni kama anakata tamaa, mtu ambaye amekomaa katika imani, katika jina la Yesu mapepo yakuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani, kwa sababu Yesu niliyebeba ni yeye bado unayebeba, ni yeye alikufa msalabani, ni yeye anatukujia. Kila mtu tuko na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafuta tu nimemwagiwa ili kuongoza kundi la Mungu na kuongoza katika hali ya kiroho, lakini tukiingia katika hali ya maombi, unaweza, ninaweza. Mungu ni mmoja aliye juu mbinguni. Hakuna mtu atakupimia maombi, hakuna mtu atakupimia maombi. Maombi ya mwenye haki Mungu anayasikia na anatenda. Piga Yesu makofi. But this thing is all about faith. It's all about your belief. Unaamini, unaamini. Yesu akawaambia, mkiamini mtatenda mambo makuu hata zaidi ya yale niliyotenda. Mkiamini mtatembea juu ya nyoka. Mkiamini mtakunywa sumu na itawadhuru, kwa sababu ya kuniamini. Bwana asifiwe.
Msiniangalie mimi, ninamwabudu Mungu ambaye tunamwabudu wote. Kile ninaweza kushauri kanisa la leo, tumwangalie Mungu wote. Bwana asifiwe. Tumwangalie Mungu wote. Kila mtu tazama juu, mwangalie Mungu, ndiye msaada wako. Mchungaji sio msaada wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijasema mtu asikuje kwa ofisi tuombe. Yesu alisema kuna maombi mengine inahitaji kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Lakini nikuachia nguvu nikwambie ya kwamba hata wakati unajihisi uko chini, mwambie Mungu akukumbuke. Omba Mungu tu, omba Mungu tu. Hata kama unajihisi uko mwenye dhambi kiasi gani, Yesu anasema kwa udhaifu wetu, kwa udhaifu wetu unatubu na anaweza kukusikia. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hapa ni mkubwa kuliko yule mwingine. Wote tumekuja hapa kutafuta Mungu na kutafuta ufalme wa Mungu. Tunamtazama Mungu, hata mimi namtazama Mungu. Bwana asifiwe. Na mniombee sana, niko katika safari ya ndoa. Kama ningeisema hapo juzi, last Sunday, kuna kama ua fulani naekanga hapa. Nilikuwa nimekavaa hiyo Sunday nyingine, alafu nikakaweka. Sijui nikifika kwa ofisi niliweka hapo ama nilienda nikakarudisha. Sunday iliyopita asubuhi nikatafuta, nikatafuta, ilienda wapi? Nikanunua nguo nikaharibu huko chini ya kitanda. Kukuja kwa ofisi nikiwa tayari, wazee wakakuja. Mzee Kuri akakuja kuniambia kazini hii hapa. Nikaona kwa kweli ningekuwa na bibi ningemsingizia ni yeye aliondoa mahali ambapo niliweka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuzidi kuombeana, mambo ni mengi, lakini kwa yote tunamwamini Mungu. Verse number 61. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage kwa nyumbani pangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma na hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, focus. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu na mwambie kuwa na focus ni kielelezo ama ni kielekezo? Kielelezo. Kielelezo. Salimia mtu mwambie focus. Akamwambia, ni sawa nitakufuata, lakini nipe ruhusa ili emergency nikawaage watu wa kwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyeshika jembe kulima akiangalia nyuma hatalima vizuri, na huyo hafai katika ufalme wa Mungu. Ilifika wakati, wapendwa wa Mungu, Joshua akaona watu wanang'ang'ana na akaona watu wanataka kuabudu miungu mingine. Joshua was very focused. Akawaambia ya kwamba nyinyi, mimi sitashindania na nyinyi, chagueni mtakayetumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it's about faith and focus. Unawaambia watu nao mnang'ang'ana jinsi ya kumtumikia Mungu. Nyinyi chagueni mtakayetumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu. It's about focus. Niliamua, nilitoka katika ulimwengu wa giza, nikaamua kumfuata Yesu. Mnipende mnikatae. Mhubiri mwingine akasema ya kwamba watu wanaweza kukukataa, wanaweza kukunenea maneno mabaya, wanaweza kukubandika jina mbaya, lakini neema iliyo juu yako hawawezi wakaiondoa. Ng'ang'ana, tembea, Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. It's about focus. Hata ukinenewa, neema ipo, hawawezi wakaiondoa, kwa sababu Mungu hakai mikutano na wao. Bwana asifiwe. Let somebody focus. Nimeamua kumfuata Yesu. Mali yangu itangulie, familia yangu itangulie, watoto wangu watangulie. It's about following Jesus. I'm focused. Chagueni mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu ninamtumikia Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Nimeongea kuhusu mambo matatu. The cost of following Jesus. Number 1, free will. Number 2, faith. Number 2, focus. Simama na miguu yako. Simama na utulie mbele za Bwana. Wapendwa wa Mungu, tunapoinamisha vichwa zetu mbele za Bwana, let's bow our heads before the Lord. Mimi ni mchungaji wenu,